Yes, bana, hii ni Bongo Exclusive na tunakupeleka viwanjani kwenye masuala mazima ya kabumbu kandanda, na mimi naitwa King David, mfalme wa soka dimbani. Bana, niko hapa kusogezea zile taarifa muhimu ambazo unapaswa kuzifahamu, pengine hujawahi kuzisikia sehemu yoyote ile, lakini kupitia Bongo Exclusive michezo sisi tunakusogezea bana, na huu ni ukweli kabisa usiopingika. Sasa tunafahamu Simba wanaenda kucheza na Kaizer Chiefs Amakhosi kutokea bondeni Afrika Kusini kwa Madiba. Wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na huu ni mchezo wa second leg robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bana, ngoja nikukumbushe kitu kimoja ambacho pengine ulikuwa ukifahamu, unapaswa kukifahamu sasa. Unajua Simba ni wakubwa, nikimaanisha Simba ni wakongwe kuliko Amakhosi Kaizer Chiefs. Lakini sasa vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu ni kwamba Kaizer Chiefs wamewazidi Simba kwa maendeleo, nikimaanisha in terms of qualities, lakini vile vile pia uwekezaji na kila kitu. Klabu ya soka Kaizer Chiefs, timu hiyo ina majina kadhaa. Kwanza inaitwa Amakhosi. Amakhosi wakimaanisha kwamba mabwana, mabwana bwana, kwa maana nyingine tena ni wakuu. Kwa hiyo kwa Afrika Kusini pale Kaizer Chiefs ni timu ambayo inapewa heshima kuliko timu yoyote ile kutokana na namna ambavyo uwekezaji wao ulivyo tangu ianzishwe klabu hiyo. Wamepita katika misingi ambayo inaendesha soka la dunia kwa sasa. Wanaitwa wakuu bwana. Ukipita pale Afrika Kusini ukishasikia mabwana au ukisikia wakuu, ujue kabisa wakuu hawa tunawazungumzia Kaizer Chiefs kwa Kizulu ndo anaitwa hivyo. Amakhosi ni kwa Kizulu, lakini ukileta kwa Kiswahili unaipata mabwana au wakuu. Kwa hiyo wakuu hawa bwana Wazulu wamefanya vizuri kweli kweli, na wakiwa wanaongoza kuchukua mataji katika ligi ya PSL kuliko timu yoyote, na kama ambavyo unafahamu ni timu ambayo imesheheni mashabiki wengi kweli kweli kuliko timu yoyote kwa ukanda ule, nikimaanisha Afrika Kusini, kwa Madiba bondeni Afrika Kusini. Kaizer Chiefs ndio timu yenye heshima kubwa kabisa Afrika Kusini bondeni kwa Madiba, na pia wamebeba mataji 12 ya ligi ya PSL, lakini mataji 50 ya ligi ya mabingwa, nikimaanisha hivyo. Kwa maana hiyo jamaa wamefanya poa sana katika namna ya kuendeleza soka lao na vitu kama hivyo. Uwanja ambao wanautumia unabeba zaidi ya mashabiki 94,797, nikimaanisha ni uwanja ambao idadi yake ukija kuangalia na uwanja wa Benjamin Mkapa unapata uwanja wa Benjamin Mkapa ni 60,000, lakini wa kwao ni 94 na kenda huko. Inamaanisha kwamba wanabeba robo tatu ya mashabiki wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo sio mchezo, na ni timu pekee ambayo ina mashabiki lukuki, ina mashabiki wengi kweli kweli, na mashabiki waliojipatia umaarufu mkubwa. Kitu ambacho ukifahamu, uwanja ule ulijengwa kipindi hicho ambapo Afrika Kusini wao walikuwa bado hawana viwanja hata kidogo, lakini wakawekeza nguvu kwenye uwanja ule ambao kwa sasa ndio na rekodi kubwa. Soccer City zamani, sasa hivi unaitwa FNB. Sasa hebu tuje kwa namna ambavyo wamewazidi Simba, kwa sababu Simba wanacheza nao. Sasa tunataka tu relate baadhi ya mambo. Wamewazidi Simba kuanzia kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata kwa uwekezaji walionao. Ndio timu ambayo inaongoza kuwa na masponsors wengi, endorsement nyingi kweli kweli, wachezaji wao wanapata endorsement kubwa, na pia wameruhusu wachezaji wao kuweza kupata ile ofa na deals mbalimbali kutoka kwa makampuni makubwa. Na kama unafahamu, kila mwezi wao huwa wanachagua mchezaji bora, na mchezaji wao bora huwa anakabidhiwa gari, tofauti kabisa na hapa Tanzania ambapo mchezaji bora huwa anakabidhiwa fedha taslim, na fedha hizo unajua kiwango chake kilivyo, sio ambacho hakiwezi kumsaidia chochote mchezaji huyo. Lakini kwa upande wao wadhamini wakubwa ambao wanadhamini michuano hiyo kama Toyota huwa wanatoa magari yao kwa wachezaji bora ambao wanafanya vizuri katika kikosi hicho cha Amakhosi Kaizer Chiefs, au waite mabwana au wakuu. Kikubwa ambacho ni cha kuzingatiwa zaidi, Kaizer Chiefs wana historia kubwa hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu katika hatua za awali wanaonekana wakiwa wanachechemea, lakini kadri wanavyosonga mbele huwa wanafanya vizuri zaidi. Unaona namna ambavyo walianza hatua ya makundi, walianza kwa kusuasua, lakini wanafika hatua robo finali, mchezo wa kwanza wanakutana na Simba pale pale kwa Madiba, alafu wanamtandika goli 4. Wanamfunga goli 4 kwa bila, alafu bado wanahitaji mchezo uendelee. Kwa hiyo ni timu aina gani? Wana wachezaji ambao wameshiba kweli kweli. Mchezaji kama Manyama, wana mchezaji anaitwa Bernard Parker, miongoni mwa nyota hatari kweli kweli. Mchezaji anaitwa Samir Nurkovic, miongoni mwa nyota hatari sana. Leonardo Castro, wengine wote wanaowazungumza wengine wanatoka mataifa ya nje. Mtu kama Samir Nurkovic anatokea Serbia, unanielewa vizuri.
Mtu kama Leonardo Castro anatokea Colombia. Mchezaji kama Manyama yule ndo anatokea Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiangalia unagundua kabisa ni timu ambayo imejiwekeza na imewekeza mizizi yao kwenye soka. Wachezaji wao wana quality kubwa. Mchezaji mmoja wa Kaizer Chiefs analipwa fedha nyingi zaidi ambayo anaweza kwa Tanzania akaweza kusajili labda hata wachezaji wa kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Imagine milioni 150 no, milioni 170 mchezaji mmoja analipwa. Unafikiria mchezo? Wanalipwa hela nyingi sana ambazo kiukweli lazima tu uzungumze wazi kwamba quality ya mchezaji mmoja mmoja ya Kaizer Chiefs ni tofauti kabisa na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba unamzungumzia nani? Unamzungumzia Chama. Chama asipokuwa bora timu haichezi, kwa sababu yeye ndio mpishi wa pale katikati wa kutengeneza zile biriani, kachori, sambusa, manyamanyama, shawarma na vitu kama hivyo, lakini asipoamka vizuri siku hiyo timu haichezi vizuri. Lakini wao wanaangalia nyota wao wengi ambao wamewapika wao kwa wao, wana wachezaji wakali, wengine bado wako benchi hawajacheza katika mchezo ule pale. Imagine una mchezaji kama Leonardo Castro ambaye alianzia benchi, anakuja kuingia pale anaweka bao la kichwa. Sasa bado kuna wachezaji wengine kina kama Billiat ambao ni majeruhi, hatujui kama.